Kabisa baby, uzuri wako wa kipekee kwa mwingine sijaona, na la pili matabia zako zanivuta kwako ile kinoma, nimeloa kwenye penzi kukuchezea sipendi. Kama mimi nimekukosea, niambie baby, ona jinsi tulivyoshibana. Kama mimi nimekukosea.
Oya, vipi mzee baba? Moja niko hapa na kuchungulia na hapa na kuona wazunguka zunguka tu, angalia angalia, vipi? Wasikia choo?
Njoo hapo.
Ha?
Njoo. Sikiza. Mimi namtafuta dadangu hapa.
Eh. Dadako Mariam huyo.
Ah ah. Ah ah. Si Mariam. Dadangu yuko pale. Waona pale? Kila siku naja hapa namtembelea na namjulia hali.
Oh.
Eh, usinitajie mambo ya Mariam mimi.
Kwa hivyo iko hivi, iko hivi. Wajua mimi kuna wakati niliona msichana hivi amvaa white, yani hiyo akakaa mbe ni msukule.
Fanya vipi?
Eh.
Nitafute.
Ah ah. Ngoje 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 tumalize hii mada. Kwa mimi natafuta mchawi ambaye yanitambia, yanionyesha mazingaombwe mazingaombwe, kumbe ni you my brother.
Sikiza, nimekwambiaje?
Eh? Eh.
Nitafute. No, umesikia lakini?
Eh. Ili vipi? Wajisahau. Unavuta bangi ukiwa una njaa. Achana na J Simba. Bangi lake hata sijui atoa wapi jamaa.
Hodi. Saidi. Saidi. Mambo.
Huyo ni nani?
Wewe kwani umemwona nani wewe?
Msichana? Ni nani?
Nisikize wewe. Sawa, unisikize kwa makini. Sio kuhusu yaache yalivyo. Wewe umekuja hapa kunifuata mimi, si ndio? Na umenikuta. Sawa, sema shida yako ni nini?
Ah, jana ulikuwa wapi?
Nisikize. Hapa ni kwangu, naweza ondoka wakati wote na karudi wakati wote. Jana nilikuwa nimeenda mishemishe zangu na mabesti zangu.
Kwa hiyo wanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio?
Sasa mtoto mdogo, wewe ndo unifanya mimi mtoto mdogo ama mimi nakufanya wewe mtoto mdogo? Sasa nani mtoto mdogo kati ya wewe na mimi? Nani ambaye afanya mwenzako mtoto mdogo? Wewe mwenyewe unanichunga chunga. Hapo nisikie, sawa? Nisikie. Hizo habari zako za kufuatilia fuatilia mimi siziwezi, sawa? Kitu kingine, unaona yule mwenye anatoka hapa sasa, changu kwambia ukweli, yule ametoka hapa sasa. Sasa ni mchumba wangu yule, natarajiwa kumuoa hivi karibuni tu. Umepata habari hiyo?
Oh. Alafu mimi ni nani wako?
Wewe si Mariam Dereke Sulubu. Mimi siwezi nikakuwa na wewe kwa sababu gani? Wewe ni mchawi. Wewe itakuwaje wewe wapiga mikia ndugu zako alafu hata mimi nikuone nikuweke ndani? Uje unipige mikia pia mimi. Mimi nikupige mikia na wewe revenge unipige mikia, sio? Vingine haviwezi.
Kwa hiyo waniita mchawi, si ndio?
Nisikize sasa wewe.
Nini?
Unaona unataka kunipanda kichwa, si ndio? Nenda zako. Ondoka. Mimi na wewe cheki, usije tena hapa kwetu, nenda zako. Na nilikuwa leo ukirudi hapa naja kukuza na mapanga, mimi sio za wachawi, mimi sitaki.
Kwa hiyo wanikataa mimi wewe.
Mpenzi wangu milele bila wewe, sikupoteza muda bure kukusaka, sasa niko nawe kukuenzi sitochoka, nafasi yote ni yako moyoni, wendo wangu mkali aini, mpenzi we, mpenzi we, mimi nakupenda sana mama, na hapa kukuridhisha we kwa kila nitakachofanya, nitakupa mengi, kukuchezea sipendi, nimeteseka siku nyingi, ila kwako nimejenga msingi.
Nimekupenda wewe, hakika penzi letu talitunza mami, na kwa hili ni wewe milele mami nitakutunza. Nimekupenda wewe, hakika penzi letu talitunza mami, na kwa hili ni wewe milele mami nitakutunza.
Talitunza mami. Ah, ah. Watasema wanachonga wanaponda, sababu mimi nakupenda, kumbe leo inawakera, ndo maana waishi sema, achana nao waseme, sitwazidi pendana every second every minute, penzi letu silazidi. Oh, you are my boo, wendo babu wangu ma, you look so fly, ndo maana nipo nawe ma, hata waponde mimi nazidi kupenda, kinachoneka kwako ma, sumetulia na kuahidi kukutunza, mapenzi yatopungua moyoni na kuhifadhi baby, mimi nakuthamini every time nikiwa nawe nalo penzi linazidi. Hilo.
Mwanga jana katibuliwa, sio atibuliwa na nani, nakutana naye hapo na mimi nikamkorofisha, maana kuna mtu kalikuwa kameleta karatasi, nikapata karatasi kamesema sijui nisaidie sijui nini, nikampatia, nikamwona kama ameshtuka. Asubuhi amerauka. Pwii, ameenda. Sasa hivi friboti haizi turoga. Rafiki yangu bana, yapi bana?
Wewe
Sema.
mwambie rafiki yako siachiki.
Ewa. Mimi nimejua wewe ni mchawi. Nilivyogundua wewe ni mchawi nikajua wewe hauwezi achika. Kwa hivyo ina maana wewe umeachwa na rafiki yangu. Rafiki yangu yupi?
Saidi.
Ehe, ankufanyaje?
Si yeye ajifanya hanijui, nitamuonyesha.
Au sio? Kashakutema. Kwa hivyo asubuhi mbichi umetoka leo, umeenda kama umeenda kwa Saidi. Umejipeleka kwa Mitumba Boy. Ulikuwa umeenda jana ulitukosa jana. Hiyo unamaanisha hivyo, si ndio? Jana umetulia matime ukatukosa. Ukaona hii ni lazima mimi niende nikapigwe mimi, ukatoka kwenda kwa Mitumba Boy. Ameenda kuacha Mitumba Boy, si ndio hivyo? Ndio naitikia jinga kweli. Sasa vile amekuacha sasa, tuliza sasa, tulize sasa hii. Alafu na sisi kwa taarifa yako tuna mganga wetu mpya, kwa hivyo hutatudaka ng'o. Potea.
Kwambia nitamuonyesha. Si hanijui. Nitamuonyesha.
Takufa na majeruhi.
Mkuu, nimeitikia wito wako. Mkuu, nimeitikia wito wako. Nimeitikia wito wako.
Karibu Make Mariam. Keti.
Mkuu, mimi sijui utanisaidiaje. Yaani nilikuwa na urithi wangu ule unaojua, nikarudi nikampa yule msichana wangu nguvu zangu zote nikampa. Sasa hata sijui nifanye nini, maana hata nasikia misukule yangu pia huko mitaani yazunguka zunguka tu huko mitaani, mtaa wenyewe umeharibika, wachawi wanakatwa mapanga, wengine wanachomwa, yaani mtaa umekuwa hauna amani. Nikirudi kwangu hata mtu akajitokeza saa hii siwezi jisaidia na chochote mimi, kwa sababu hata sina nguvu tena, hata za kupana ungo sina. Yaani hivi unavyoniona basi ni hivi hivi tu mkuu, naomba unisaidie. Sijui kama utanisaidiaje.
Make Mariam, hilo ndo kosa kubwa ambalo ulilifanya, kumkabidhi mwanao mikoba ya kichawi. Lakini usiwe na hofu, nitahakikisha mwanao amekubali uchawi huo, na pia nitamleta kwako awe na ukaribu sana na wewe. Hiyo ni ahadi yangu kwako. Unaweza kwenda kwa sasa.
Mitumba boy. Oya. Najua umenisikia, toka nje baba, toka nje, toka nje tuongee, toka nje tuongee. Toka nje. We rafiki yangu toka nje. Mbona wasiwasi?
Kwema.
Wabuma, njoo tuongee. Yaani Mitumba boy. Lakini Mitumba boy mwanangu wa kiboko. Kuna kitu nataka nikwambie. Wewe mwanangu ulikuwa ukinitembezea dadangu.
Nini?
Ulikuwa ukinitembezea dadangu.
Oya mwanangu, cheki ona katika step zisizi kafanya. Mwanangu step kama hiyo mwanangu.
Au sio?
Mimi siwezi kutembeza wewe mwanangu, mbona mwanangu?
Wajua?
Cheki dadako kama dadangu mazee. Mimi siwezi kufanya hivyo bana.
Sawa, nisikize. Oya mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kosa ulilofanya wewe ni kumwacha Mariam. Wacha kwambie tu ile kweli. Kosa ulilofanya wewe ni kumwacha Mariam. Si eti mimi eti naumia eti kwa sababu umeachana na Mariam, la. Umeelewa? Lakini nakuhurumia wewe kwa sababu wewe umemwacha Mariam.
Sikiza wewe. Hizo bangi zenu mmevuta na ndugu yako huko mkaambiana huko, oya tukafanyia hivi side, tukafanyia hivi side. Nisikize sawa? Oya, mimi si mtu rahisi. Watakuniingiza kwenye ukoo wenu eti kosa ni kumwacha. Nisikize wewe. Dadako atajua mwenyewe na maisha yake. Sawa?
Poa, poa.
Mimi niache na maisha yangu.
Sawa.
Najua ni yule ndugu yako ndo amekwambia yule mabangi.
Yaani, hata hiyo sio big deal kwa sababu gani? Najua utanitafuta, tutakuja na ile ya story. Mimi nina issue yangu binafsi. Mwanangu yule pisikali yangu ile. Mwanangu tokea juzi nipiga simu mwanangu ishiki, tokea yule siku nilikwambia basi nataka kuleta mwana.
Hashiki, sielewi, sijui asharudi kazini tayari ama bado yuko mtaani, unaona? Sielewi kabisa yani.
So na hizo sasa ndo ni habari sasa za kuniletea mimi. Sasa hapo tunasuka mdili. So tunaongea kuhusu Rita.
Eh.
Sasa sikiza.
Staki, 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 nimesema staki.
Jana na leo, jana na leo, saluti zote kwa mahasla, waambie na wengineo.